Kwa upande wa uzazi, kama unavyosema mmeleta hizo diapers mpya kwa ajili ya watoto wenye umri mdogo.
Yeah.
Nikataka kufahamu since ndoa yako ni changa, mimi kwangu naiona bado ni changa, una mpango wowote wa kupata mtoto hivi karibuni na Shakib, pengine ukatumia bidhaa za Soft Care?
Mchanga ndio what?
Mdogo.
Oh, new. Oh, sawa. Pole. Yeah, lazima. I mean, inshallah, we actually looking forward to having a kid, a child, inshallah, maybe two, but we're trying for one. So meaning the Soft Care legacy is going to continue diapers. I mean, yes, we are going to have a baby.
Okay.
Yeah.
Lakini pia kwa manager wa Soft Care, natamani kujua kwa nini wameamua kuendelea kufanya kazi na wewe. Hauishi Tanzania lakini unazungumziwa sana huku na bado wanaona una potential ya kuwa balozi kwao. So sijui nani kati yao watajibu.
Ukiangalia Soft Care brand, diapers, sanitary pads na product yetu ile ingine Clesoft, it's not only in Tanzania. Yani hizi products they are in about 15 countries. Na ukiangalia nani kabisa mwenye anaweza kucarry hii brand kabisa ni Zari. Ukienda Uganda Zari, kuja Tanzania ni Zari, ukienda Rwanda ni Zari, ukienda Kenya ni Zari, globally yani ukiangalia everywhere it's Zari. So I mean, nani kuliko Zari kukuwa brand ambassador ya product?
Okay.
Yeah.
Last time ulisema unakulipa zaidi ya milioni 200 kufanya kazi nao. Bado pesa ni ile ile au pesa imeongezeka zaidi? Lakini pia uliwashtua watu kusema milioni 200. Nataka kujua hizo figures zote zimekaa kwa upande gani?
Yaani zile tukifanyaga contract zile zinakuaga kuna kuaga NDA, non disclosure agreement. Sasa sijui hizo hela zimetoka wapi, lakini na jina langu kabisa nataka niseme nalipwa tena vizuri.
Okay.
Yeah.
Asante, naitwa.